Zangu waandishi wa habari kwa kuitikia wito.
Harakati za Bongo.
Hichi sio kitu kidogo kwangu mimi, nyinyi kuweza kufika hapa ili kuweza kujua kile ambacho kinachoendelea, na lengo na madhumuni la mimi kuwaita nyinyi hapa ni kuweza kupata ufumbuzi kabisa ya yale ambayo viongozi wa timu yangu wa KMC wameyazungumza, hususan kuhusiana na mkataba wangu pamoja na zile shutuma ambazo mimi nimetengenezewa. Kwa hiyo nawashukuru kwanza kwa uwepo wenu. Lakini jambo la kwanza ni kwamba pia niko hapa kwa ajili ya kukanusha zile kashfa ambazo zimetolewa na viongozi wa KMC. Lakini la pili ni kwamba hapa kwa ajili ya kutengeneza au kusafisha kile ambacho kimechafuliwa, hasa kwa brand yangu, brand ambayo imetengenezwa kwa nguvu yangu mwenyewe ndani ya miaka 10 kwa jasho langu bila msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo naomba Watanzania na wanamichezo wote kwa ujumla mjaribu kunielewa kile ambacho nakizungumza. Moja, labda kwa kuanzia kwenye swala la mkataba. Mimi nimevunja mkataba na klabu ya KMC, lakini sasa ni mwezi mmoja na nusu unaenda. Na sababu ambazo zilinisababisha mimi niweze kuvunja mkataba ni kwamba mimi ni mchezaji. Nafikiri nyote mnaelewa, mpira ndio maisha yangu, ndio kazi yangu. Na mchezaji sio kukaa nyumbani ama kuwa klabu kuishia nje ya uwanja. Ili mchezaji uthibitishe uchezaji wako inabidi lazima uonekane uko uwanjani. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo kwa sababu hizo kipindi kirefu nimekuwa situmiki na mwalimu ambaye amekuja katika klabu ya KMC, nikaona hakuna sababu ya mimi kuendelea kukaa bila kuweza kujua nini kinachoendelea. Kwa mara ya kwanza nilikwenda nikajaribu kuulizia tatizo liko wapi, lakini yaliyozungumzwa naamini kuna baadhi ya vitu siwezi kuviweka hadharani kwamba labda vilizungumzwa hivi, lakini nilienda kuzungumza nao wakanipa majibu ambayo kusema ukweli nilikaa kwanza pembeni kwa sababu hayakuniridhisha. Nikaamua sasa kukaa chini na uongozi wangu, meneja wangu, mtu ambaye ananisimamia katika harakati zangu zote. Vile vile nikashauriana na mke wangu, mtu ambaye amekuwa jasiri hasa katika kipindi hichi kigumu ambacho niko nacho. Kwa hiyo baada ya kujadiliana nikaamua kuandika barua. Barua ile ambayo ilikuwa inamaanisha kuomba, sio kulazimisha kuvunja mkataba. Vitu viwili tofauti. Mtu anayelazimisha na anayeomba nafikiri tunaelewa ni watu wawili tofauti. Nikaomba, jamani, kutokana na uhalisia wa timu jinsi inavyokwenda na mwalimu anaonekana kabisa hataki mimi kunitumia. Kwa hiyo mimi ninachowaomba viongozi, tena kwa unyenyekevu, naomba mniruhusu nikatafute maisha sehemu nyingine. Naelewa kwa sababu zifuatazo. Moja ni kwamba mwalimu tayari anaonekana ana wachezaji wake ambao binafsi mwenyewe anahitaji kuwatumia. Pili, inaonekana dhahiri kabisa mimi sio miongoni mwa watu ambao mwalimu ana mipango nao. La tatu, siwezi kuona mimi kila siku nanyoosha mkono napata mshahara bila kutoa jasho langu. Nikimaanisha ya kwamba mimi sijazoea vitu vya bure. Inabidi nifanye kazi nitoe jasho ndio nipate riziki. Kwa hiyo naomba mnisaidie na mnipe ushirikiano kwa hilo. Baada ya kuzungumza hayo katika barua, baada ya muda mfupi sana wakaniandikia barua ya kwamba tumekuruhusu au unaruhusiwa kwenda kuanza maisha sehemu nyingine. Lakini wakaandika, maana inabidi sitaki kuwa mtu wa kubabaisha babaisha. Wakasema kwanza kwamba unatakiwa urudishe jezi ama vifaa vya timu, na wakasema baada ya muda watakaa na wanasheria wao waweze kuniambia nini ama gharama ambazo zinatakiwa mimi nizirudishe. Kwa sababu ya ile barua jinsi ilivyokuwa na ndani ya mwezi mmoja nusu imeshapita, sikutaka kulumbana pale kwenye kipengele kinachozungumza ya kwamba kuna vitu natakiwa nirudishe, kwa sababu nikiwa ninaelewa binafsi nimeomba. Mtu ambaye anaomba kuna mawili, unatakiwa ukubali ama ukatae. Kwa hiyo kitendo cha kwamba wewe mpaka unanipa barua ina maana umeniruhusu mimi bila gharama nyingine zozote. Lakini kwa sababu aliandika hivi, mimi sikutaka majadiliano mengi, nikaona ni sawa. Tumekaa, muda umepita. Kilichonishangaza ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla, taarifa ambazo jana ama juzi zimetoka mimi nimezipata. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nilikuwa sipo nchini kwa kipindi fulani nyuma, ndani ya wiki mbili hivi. Meneja wangu anazo taarifa nyingine, ushanielewa? Lakini kipindi ambacho narudi niko njiani pia ndo naanza kupata hizi taarifa ambazo zimetoka. Ni taarifa ambazo kwa kweli binafsi kama binadamu, kama Mtanzania, kama mtu ambaye jamii ambayo inanizunguka inanitambua, nimeona sio sahihi taarifa kama zile ambazo mimi nazipata za shutuma, ambayo ni kuunganishwa pamoja na kwamba mimi binafsi nachukua wake za nani, za wachezaji. Kitu ambacho kwa kweli ukizungumza ndani ya mdomo unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana. Lakini binafsi mimi na brand yangu Wamenichafua viongozi wa KMC, wamenitendea kitu ambacho si sahihi kibinadamu. Naelewa? Sasa kwa sababu hiyo ndio maana nimewaita waandishi wa habari waje kuzungumza na kukanusha. Moja, kwanza swala la kwamba mimi nachukua wake wa wachezaji sio sawa. Labda niseme miongoni mwenu baadhi nafikiri mnaelewa kama mimi nina mke, na miongoni mwa wachezaji ambao naweza nikasimama popote kusema wana mke mzuri, mimi mmoja, hata mtoe 10 nikisimama hapa mke wangu atachukua nafasi. Kwa nini? Na mke mzuri, huo ndio ukweli. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya mimi kuona natafuta wanawake wa wachezaji wenzangu, kwa sababu kwanza kambini sisi hatuishi na wanawake. Mchezaji wa mke mwenzangu mimi nampata kwa staili ipi? Pili, sijawahi hata siku moja labda kutoka mimi nikaenda nyumbani kwa mchezaji mwenzangu wa KMC kusema kwamba labda ndo nimeteka hiyo advantage kuchukua mkewe. Lakini jambo la tatu, kwa nini nifanye hivyo? Mimi ni muungwana na mimi ni Muislamu. Siwezi kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo wasijaribu kuchafua jina langu katika njia ambazo wao wanazihitaji. Wazungumze vitu ambavyo sahihi na vipo. Kwa sababu kwa mfano nataka nizungumze. Kuna tabia ambazo zimejitokeza na ni tabia ambazo za viongozi baadhi yao wengi wanazifanya. Mchezaji ukiwa umesajili katika klabu, wengi wanatarajia usajili utoe pasenti ama katika mshahara wako utoe pasenti, na maanisha rushwa. Ili ile rushwa ndio ikutengenezee wewe mazingira ya kwamba uwe karibu na mwalimu, uwe karibu na viongozi, uwe unacheza na vitu vingine. Na sisi kwa mfano kama mimi mara ya mwisho niko katika klabu ya Azam, moja katika vitu ambavyo walikuwa hawataki kuona wachezaji wanavifanya ni kuona unatoa rushwa mchezaji ili uweze kuwa karibu na mwalimu au nani ucheze. Kwa hiyo yale mambo yalinifanya mimi kuweza kuelewa mpira unatakiwa ufanye kitu gani. Unaelewa? Kwa sababu mimi sio mtu wa rushwa, sikuweza kukubali kuweza mimi kusema kwamba labda niwe nafanya zile mambo ambazo wao wanazitaka, nitoe rushwa, labda niwe nacheza ama nifanye vitu tofauti ambavyo kashfa ambazo zinakuwa nyingine sio nzuri, hasa kwa mwanaume, kwa jamii yetu ambayo inatuzunguka, niweze kufanya vitu vingine labda kwa ajili tu kwamba mimi niwe karibu na kiongozi ama niwe nacheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si sahihi kitendo ambacho wao wamekifanya. Lakini kingine inabidi lazima tuulizane, tuwe wanadamu, nafikia kipindi tuwe na imani na huruma, tuangalie na maisha ambayo yanatuzunguka. Mimi ni binadamu kama binadamu mwingine. Haiwezekani kila kukicha siku zote watu wao wanaona mimi ndo sina nidhamu, mimi ni mtu mbaya, mimi nimekuwa sikai kwenye timu situlii. Kwa nini kila siku iwe hivi? Sio sahihi viongozi wa KMC kitendo ambacho wamekifanya. Lakini kitu nataka kusema ni kitu kimoja, isiwe hizi ndio shukurani leo hii ambazo mimi napatiwa. Kwa sababu kwa mfano mfupi tuangalie, mimi nimekuwa na KMC tangu timu iko ligi daraja ya kwanza. Nimekaa pale kwa muda wa mwaka mmoja mzima nikiwa nipo na mwalimu Minziro, meneja Kalambo na viongozi wengine ambao sasa hivi hawapo. Lakini haikuwahi kutokea hata siku moja kwenye ile timu mpaka tunaipandisha ametokea kiongozi ama mtu mwingine nje ambaye anahusikana na pale kusema Humudi ana utovu wa nidhamu, Humudi halali kambini, Humudi anachukua wake za watu. Sasa iweje leo niweze kukaa na mwalimu kama Minziro, mwalimu ambaye kiukweli mchezaji ukaweza kuishi naye inahitaji wewe mwenyewe uwe uko sawa sawa. Nawezaje kukaa na mwalimu kama Minziro, unaelewa, mpaka tunapandisha timu hakuna hujuma kama hizo hapo. Leo hii mwalimu wa kigeni na benchi la ufundi kubadilishwa, watu wanakuja wanaanza kuniambia mimi sina nidhamu na nachukua wanawake wa watu, vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kingine nataka watu waelewe na wajaribu kuwa na uungwana. Tumepambana jamani na ile timu ya KMC. Tumepambana na wenzangu wengi wakaondolewa, mimi nikawa miongoni mwa wachache wawili watatu ambao wamebakia. Naelewa? Na mwisho wa siku ile timu walihangaika nayo mpaka ikawa inafikia kipindi inashindwa kupanda. Mwenyezi Mungu kwa kudra zake akanipeleka mimi pale. Mechi ya mwisho ambayo ile mechi hata kama tungetoka draw, sisi tulikuwa hatuwezi kwenda popote. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, sio nguvu yangu mimi, akaniwezesha mimi ndani ya kichwa changu hichi hapa. Kichwa changu ndio ambao kimegonga mpira umeingia kwenye nyavu, ile timu sasa hivi iko pale. Sasa leo hii kweli wale yale yote tuseme ndio ameyasahau viongozi wa KMC. Hii kweli ndio mimi ambayo ndio shukrani yangu ya kuipeleka timu Premier League. Hivi vitu sio sawa sawa. Mimi sistahili kuondoka KMC katika mazingira kama haya. Hawakupaswa kunifanyia hili ambalo wananifanyia. Na wakati mwingine kizuri zaidi ni afadhali. Wajua mtu ukiwa kitu umefanya hata wewe unaona aibu ujue kwamba da nimefanya hili na hivi na vile. Lakini si sahihi. Hata kama kweli mimi walikuwa hawanihitaji, wameshaamua kufanya mambo wanayofanya, kuchukua wachezaji kwa pasenti zao, watu ambao wanatoa rushwa na vitu vingine, basi mimi walikuwa watafute njia mwafaka mimi kuniondoa pale. Na kwa sababu hata mimi niliona ni sahihi kuondoka baada ya kuona mimi situmiki.
Na ni ndani ya mwezi mmoja na nusu nyuma. Sasa kipindi chote mlikaa kimya, mlikuwa wapi? Viongozi wa KMC na mimi na nyinyi tulishamalizana, mimi sipo katika klabu yenu, mlikuwa wapi? Dirisha kwa sababu linafunguliwa kesho kutwa, mmeona hii ndio chance ya nyinyi kuweza kunitengenezea mazingira mabovu mimi. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kabisa viongozi ambao wameingia sasa hivi madarakani wa KMC walikuwa sio watu wazuri kwa upande wangu mimi, kwa sababu dirisha linafunguliwa, wewe ndio unaona ni nafasi nzuri hii ya kuitumia kwa ajili ya kunipa, yani uje kuzungumza vitu ambavyo kusema ukweli hata jamii iliyonizunguka inaona mimi mtu ajabu. Kwanza wamenikashifu mimi pamoja na familia yangu na mke wangu kusema ukweli. Sasa hivi niko katika mazingira ambayo hayaeleweki. Bila kuwa imara mke wangu, unanielewa, kwa kipindi hichi hapa, ina maana pia yawezekana mimi ningekuwa tofauti na mke wangu. Sasa hili ndio ambalo wao walilitaka, sio sahihi. Wao sasa hivi tayari wameshanipakazia mimi vitu vya ajabu ambavyo sio vya ukweli. Wamekaa na familia zao zimetulia, maisha yao yanakwenda. Mimi binafsi sasa hivi naanza kuhangaika na familia, naanza kupigiwa masimu, ndugu jamaa na marafiki. Unaelewa? Wanazungumza vitu tofauti tofauti. Kitu ambacho kusema ukweli sikutakiwa binafsi, hata kama naonekana sina nidhamu. Hii sio hatua ambayo mimi watu walitakiwa kunifikishia. Tusiwe katika hali ambayo nafikia kipindi vile vizuri ndio kazi yetu sisi, tunavipiga vita. Hii Tanzania itafika wapi? Ifikie kipindi tuachane na vitu vingine ambavyo sio sahihi.
Harakati za Bongo.